Serikali ya kijeshi yaongezewa muda nchini Ukraine. Vita vinaendelea. Rais wa Ukraine ambaye ameitumbukiza nchi yake kwenye vita angamizi na Russia baada ya kurubuniwa na madola magharibi amelazimika kuiongezea muda serikali ya kijeshi inayotawala nchi hiyo tangu vita vilipoanza. Madola magharibi hasa Marekani yameilazimisha Russia kuingia vitani na Ukraine baada ya viongozi wa Kiev kukubali kwa vibaraka wa magharibi kikamilifu na kuitumbukiza nchi yao kwenye vita vinavyoendelea kuisambaratisha kila upande Ukraine. Madola magharibi yakiongozwa na Marekani yameimiminia silaha serikali ya Kiev ili endelee kupigana vita na Russia na kuvuruga juhudi zote za kuutafutia ufumbuzi mgogoro huo. Duru mbalimbali zinasema kuwa serikali ndiyo inayonufaika na vita vya Ukraine kwa kuziuzia nchi za Ulaya nishati kwa bei ya juu kupindukia. Wahanga wakuu wa vita vya Ukraine ni kwanza ni wananchi wa Ukraine na miundombinu ya nchi yao, na baadaye ni wananchi wa nchi za Ulaya ambazo zimeifuata kibubusa Marekani na kuwa chama kufaidika na nishati ya bei nafuu mno kutoka Russia. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza Alhamisi kwamba utawala wa kijeshi umeongezewa muda nchini humo. Kwa mujibu wa tangazo hilo, sheria hizo za utawala wa kijeshi zimeongezwa kwa siku 90 hadi Novemba 15 mwaka huu. Gazeti la Ufaransa la Le Monde limeandika kuwa hii ni mara ya 8 kwa utawala wa kijeshi nchini Ukraine kuongezewa muda tangu vilipoanza vita nchini Ukraine Februari 24, 2022. Kuendelea utawala wa kijeshi nchini Ukraine kunazuia kufanyika uchaguzi wa bunge na kumfanya Zelensky aendelee kutawala na kuchukua maamuzi anavyotaka. Uchaguzi ujao wa bunge la Ukraine ulipangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2023. Vile vile nikwambie, Rais na Putin wasisitiza kuimarisha ushirikiano wa pande mbili na kimataifa. Marais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Russia wamefanya mazungumzo ya simu na kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya kieneo na kimataifa. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Said Ibrahim Raisi na Rais wa Shirikisho la Russia Vladimir Putin wamesisitiza azma ya nchi hizo mbili za kustawisha zaidi uhusiano wa pande mbili katika nyanja za biashara, nishati, usafirishaji na mazingira. Marais wa nchi hizo mbili pia wamejadili masuala yanayohusiana na ushirikiano katika masuala ya kikanda na kimataifa, ikiwa ni pamoja na wanachama kamili wa Iran katika Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai na hamu ya Iran kujiunga na kundi la BRICS. Katika mazungumzo haya yaliyofanyika, Rais wa Russia Vladimir Putin alilaani shambulizi la kigaidi lililotokea kwenye haramu ya mjukuu wa Mtume Muhammad Saidi Ahmad bin Musa katika mji wa Shiraz nchini Iran na kutoa mkono wa pole kwa mwenzake wa Iran. Jumapili iliyopita, gaidi kutoka Tajikistan alifyatua risasi katika haramu ya Sheikh Cheragh mjini Shiraz na kuua shahidi watu wawili. Watu wengine 7 walijeruhiwa. Gaidi mmoja alikamatwa papo hapo na kukabidhiwa kwa vyombo vya sheria. Kundi la kigaidi la Daesh limedai kuhusika na shambulio hilo la kigaidi. Iran na Russia zina maslahi ya kistratejia ya pamoja katika nyuga za pande mbili, hususan uhusiano wa kiuchumi, kijeshi na kiusalama, na pia masuala ya kieneo na kimataifa kama vile kukabiliana na sera za kujichukulia maamuzi ya upande mmoja za Marekani, na hilo limekuwa moja ya nguzo kuu za ushirikiano wa karibu kati ya Tehran na Moscow katika miaka ya hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden yuko tayari kujadili kuhusu kuondolewa kwa silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un bila masharti. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani anayehusika na mawasiliano ya kimkakati John Kirby aliliambia shirika la habari la Kyodo. Anasema tuko tayari kuketi na kujadiliana bila masharti, afisa huyo wa Marekani alinukuliwa. Kwa maneno yake, Korea Kaskazini bado haijajibu vyema ofa hiyo. Kulingana na Kyodo, ilikuwa mara ya kwanza kwa utawala wa Biden kutangaza wazi utayari wake kwa mazungumzo ya ngazi ya juu na Korea Kaskazini. Kabla ya hapo, Washington ilijadiliana na Kim Jong Un wakati wa urais wa Donald Trump. Kwa mujibu wa maafisa wa ngazi za juu wanaoshiriki kwenye maandalizi ya mkutano wa kilele wa pande tatu ujao Marekani, Japani na Korea Kusini, viongozi hao watakubali kuzidisha sera zao za kuzuia Korea Kaskazini na kuongeza kwa nguvu za kijeshi za China. Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wanakutana Agosti 18 kwenye makao ya Rais wa Marekani huko Camp David, Maryland. Mkutano wa awali wa ana kwa ana wa viongozi hao watatu ulifanyika Mei 21 kando ya mkutano wa G7 huko Hiroshima, Japan. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Inaelezwa kwamba ndege isiyo na rubani ya Ukraine imejaribu kushambulia maeneo yaliyokuwa yakilenga mjini Moscow na eneo jirani la Moscow siku ya Ijumaa, lakini ilidunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi na kuanguka karibu na tuta la Krasnopresnenskaya la mji mkuu wa Urusi, na hakuna majeruhi wala chochote kilichoharibiwa. Hizi ni taarifa zilizotolewa na meya wa Moscow Sergei Sobyanin, ambaye ameripoti mapema Ijumaa kwamba ndege hiyo iliweza kudunguliwa ilipokuwa ikiruka kuelekea mji mkuu wa Urusi Moscow. Tukisalia katika taifa hilo hilo la Ukraine, ni kwambia kikosi cha kitaifa cha Azov cha Ukraine kilichoteuliwa kama shirika la kigaidi na kuharamishwa nchini Urusi kimeanza tena kukamilisha kazi kwenye eneo la Krasny Liman. Nikolai Orshalovich, kaimu mkurugenzi wa idara ya mipango ya kurugenzi kuu ya walinzi wa kitaifa wa Ukraine, amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari Alhamis. Nikimnukuu, anasema kikosi cha operesheni maalum cha Azov kimerejea kuanza tena kufanya kazi za mapigano karibu na msitu wa Serebryanka katika mwelekeo wa Krasny Liman. Wizara ya ulinzi ya Ukraine ilimnukuu Orshalovich. Wakati huo huo, wapiganaji binafsi wa Azov walionekana wakipigana kwenye mwelekeo wa Artemovsk mapema, chombo cha habari cha Strana cha Ukraine kiliripoti. Kwingineko, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema Ukraine imepoteza watu 45,000 waliouawa na kujeruhiwa tangu kuanza kwa mashambulizi hayo. Nikimnukuu anasema, nyinyi Ukraine mna watu 45,000 waliouawa na kulemazwa wakati wa shambulio hilo. Kulingana na rais wa Belarus, Urusi ina maiti ya watu 250,000 waliohifadhiwa wakiwa na silaha za hali ya juu. Anasema watakukandamiza na kisha kufanya kile unachogopa zaidi, watakutilia mbali kutoka Moldova. Lukashenko alisema. Kulingana na rais wa Belarus, wale waliohamasishwa wanazi wenye itikadi kali hawapo tena. Anasema wote wameuawa tayari. Ni nani anayepigana huko sasa? Wale ambao wanawakamata mitaani na kuwaleta huko wanakosa mafunzo, naam, na askari kidogo wa kijeshi. Lukashenko alisema hawawezi kukabiliana na mashine hii. Urusi imejirekebisha. Urusi ina silaha za hivi punde kwenye uwanja wa vita leo. Kuna ndege zisizo na rubani za kutosha tayari. Tayari ni jeshi tofauti kabisa, na jambo la hatari zaidi ni kwamba wana watu 250,000, vikosi vya kujitolea. Kulingana na Lukashenko, wanajeshi wa Urusi wamekaa katika ulinzi sio kwa sababu hawawezi kusonga mbele. Anasema sio lazima unaenda mbele, unajua kama unapigwa mawe na kulewa, unatembea na mikono yako mbele yako, jinsi wanavyoonyesha Ujerumani kwenye sinema. Unaenda kwenye vizuizi hivi, lakini hata ufiki kwenye maeneo ya kuchimba madini. Kulingana na Lukashenko, anasema wanajeshi wa Urusi wamekaa kwenye eneo la ulinzi sio kwa sababu hawawezi kusonga mbele, bali wanasoma ramani. Vilevile rais huyo wa Belarus anasema baadhi ya vitengo vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilivuka mpaka wa Ukraine kutoka eneo la Belarus mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi. Anasema ndiyo, baadhi ya vitengo vya vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilivuka mpaka wa Ukraine kutoka eneo la Belarus. Kwa nini wanajeshi wa Urusi walivuka mpaka wa Belarus na Ukraine katika mkoa wa Chernobyl? Unaweza kuuliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lukashenko alisema kwenye mahojiano na mwandishi wa habari wa Ukraine Diana Panchenko. Video ya mahojiano hayo ilipakiwa kwenye channel ya YouTube. Lukashenko alielezea kuwa mazoezi makubwa ya Kirusi na Kibelarus yalifanyika kwenye eneo la Belarus mnamo Januari na Februari 2022 na ushiriki wa vitengo vya kijeshi kutoka mashariki ya mbali ya Urusi. Swali la kwa nini Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamua kuweka tena wanajeshi wake mashariki ya mbali kupitia Kiev linapaswa kutumwa kwa Zelensky, kiongozi huyo Belarus aliongeza. Hakuna sababu ya nyinyi kunilaumu, hakuna hata mwanajeshi mmoja Belarus aliyekuwepo. Hatukuvuka mpaka huu, lakini ninyi ndiyo mliotuchokoza, Lukashenko alisema akihutubia watu wa Ukraine. Aliendelea kusema kuwa kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, Kiev ilipeleka vitengo vya kombora karibu na mpaka wa Belarus pamoja na vile ambavyo vina makombora ya Tochka-U. Anasema intelijensia yetu ya kijeshi ilikuwa inawafuatilia. Kwanza waliondoa vifuniko vya turubai, kisha wakaviinua katika nafasi ya kurusha risasi na kuwalenga dhidi yetu. Ndio maana walipaswa kuzingatia wakati wa operesheni ya Urusi. Warusi waliwaangamiza kabla ya kitu kingine chochote. Mwisho kumnukuu. Lakini taarifa kutoka Marekani ni kwamba Marekani imetoa ridhaa ya kuhamishwa kwa ndege za kivita za F-16 kwenda Ukraine na Denmark na Uholanzi. Shirika la habari la Reuters limeripoti likinukuu chanzo ambacho hakijatajwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ndege hizo za kivita zitatumwa Kiev baada ya marubani wa Ukraine kumaliza mafunzo yao. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken tayari ametuma barua kwa mawaziri wenzake wa Denmark na Uholanzi kuwahakikishia kuwa Washington inaunga mkono hatua hiyo. Kwingineko, serikali ya Kiev imejaribu tena kushambulia vituo vya kusini magharibi mwa Urusi kwa ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu ambayo ilidunguliwa na walinzi wa makombora wa Urusi juu ya mkoa wa Belgorod, wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema Alhamis. Shambulio hilo halikusababisha madhara wala hasara. Vile vile, kabla sijahitimisha yale ambayo yamejiri ambayo nakusogezea hatua kwa hatua, kuna jambo ambalo Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alizungumza Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa 8 2023. Anasema kuepusha mzozo kwenye eneo la Ukraine hapo awali kuliwezekana na bado kuna njia za kusuluhisha. Nikimnukuu kupitia channel ya YouTube ya mwandishi wa habari wa Ukraine Diana Panchenko, anasema ilikuwa ni lazima na inapaswa kufanya kuepusha mzozo wakati wowote, naweza kusimamishwa sasa na iliwezekana kuizuia wakati huo. Lukashenko aliongeza kuwa alikuwa akishiriki kikamilifu kwenye majaribio ya kusuluhisha mzozo wa kusini mashariki mwa Ukraine tangu mwanzo. Rais huyo aliongeza kuwa mikataba ya Minsk ililenga hadhi maalum kwa baadhi ya maeneo ya mikoa Donetsk na Lugansk na chaguzi za mitaa huko. Hata hivyo, serikali ya Kiev ilikwepa utekelezaji wa masharti hayo. Isitoshe Poroshenko ambaye alikuwa rais wa Ukraine wakati huo pia aliwapinga yeye binafsi. Alisema amejitolea kuandaa uchaguzi kwenye maeneo yaliyo nje ya udhibiti wa serikali ya Kiev. Kwa maneno yake, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa ridhaa yake, lakini Poroshenko alikataa pendekezo hilo. Alipoulizwa kama Urusi ilikuwa tayari kutekeleza sehemu yake ya makubaliano, Lukashenko alijibu, nina 100% uhakika nayo, hakuna sababu ya wewe kudai kuwa haiendi. Huna ukweli wa kuthibitisha tuhuma hizi. Wakati huo huo, kuna ukweli mwingi unaoonyesha kwamba Ukraine haikutimiza sehemu yake ya mkataba wa Minsk, aliongeza. Vile vile mabomu ya makundi yanayotolewa na nchi za magharibi hayataipa Ukraine faida yoyote katika uwanja wa vita. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, kwa miongo kadhaa Washington imekuwa ikitoa maadili na kuwataja wale wote ambao wametumia aina hii ya risasi kama wahalifu wa kivita. Inabadilika kuwa kwa mantiki yao wenyewe, Zelensky na washirika wake ni wahalifu wa kivita na nyinyi ni washirika wake wa moja kwa moja ambao wanashiriki jukumu kamili kwa ukatili ambao tayari umefanywa na siku zijazo, Polyanskiy alisema. Uhakikisho wa mamlaka ya Marekani kwamba silaha za nguzo wanazosambaza Ukraine hazitatumika kwa ukiukwaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu ni uongo mtupu, aliendelea. Lakini kuhusu swala zima la kuweka amani baina ya Urusi na Ukraine, ni kwamba mgogoro huo unaweza kutatuliwa kwa mazungumzo na sio kukabidhi silaha. Naibu mwakilishi mkuu wa China kwenye Umoja wa Mataifa Geng Shuang ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa China, kuendelea kusambaza silaha kunachelewesha tu kusitishwa kwa mapigano. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, serikali ya Kiev inanyamazisha kushindwa kwake kijeshi kwenye eneo la Kupiansk. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy amewaambia mkutano wenye mada ya Ukraine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Nikimnukuu, anasema jeshi la Urusi limepiga hatua kubwa kwenye eneo la Kharkov na linajiandaa kuikomboa Kupiansk. Polyanskiy alisema wakati ukiwaweka watu kimya juu ya mabadiliko haya mabaya, serikali ya Kiev imetangaza kuhamisha kwa lazima kwa makazi 37 pamoja na Kupiansk yenyewe. Hii haishangazi, sehemu kubwa ya wakazi wa eneo hilo wanaihurumia Urusi na wangependelea kungojea kuwasili kwa askari wa Urusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.